Hiyo. Kwa hiyo sasa mbegu ya Mungu huwa haifi. Mbegu ya Mungu huwa inatoa matunda mema. Naomba tumalizie. Mbegu ya Mungu ina kusudi kubwa ndani ya mtu. Mbegu ya Mungu ina kusudi kubwa ndani ya mtu. Kama nilivyotangulia kusema kwamba mbegu yoyote inapoachiliwa na Mungu kupandwa kwenye maisha yako huwa haifi. Kuna kitu ambacho Mungu anakiachilia kwetu, sio kwa ajili ya kutuua, kwa ajili ya kututengeneza. Lakini kwa sababu unapitishwa ukaona kama Mungu hayupo. Mungu akishaweka cha kwake, hata kama ukipita wapi huwezi ukateketea. Tuangalie kitabu cha Isaya. Isaya 55:10 hadi 11. Isaya 55:10 hadi 11. Aliyepata naomba asome.
Kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 10 hadi 11, nasoma neno la Mungu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ya Mungu ina makusudi makubwa kwenye maisha yetu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikafa Mungu akishakipanga kiwe. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikafeli ambacho Mungu akishakipanga kiwe. Na ndio maana anasema ni kama mvua ikishaachiliwa toka mbinguni kwamba inakwenda kugusa ardhi, ni lazima itimize makusudi ya kunyesha. Unaweza kuona kama wingu linasambaa linasambaa, lakini kama limekusudiwa na Mungu ni lazima lijibu kwamba hiki mimi nimekiachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wewe ni mbegu njema ambayo Mungu amekuchagua kwa makusudi yake kabisa. Usijidharau ukasema kwamba mbona hiki siwezi kukifanya. Wewe jua wewe ni mbegu ya Mungu. Chochote unachokipitia ni kwa ajili ya majira na nyakati za Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu wa baadaye. Kwa hiyo chochote unachokipitia kisikuumize mpaka kufikia hatua ya kuvunjika moyo.